Kutoka Transnzoia mnawaambia tubadilishe uchumi ama katiba? Ni katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Bwana. Tubadilishe uchumi kwanza. Ama mnasemaje? Yes, na ndio sisi tunasema hiyo kubadilisha uchumi tunaanza na hawa vijana. Tumesema kama Kenya Kwanza, ajenda yetu ya kwanza sio kubadilisha katiba ati kuongeza vyeo ya viongozi, hapana. Ajenda yetu ya kwanza tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four vile vijana watapata ajira. Hawa majamaa wakakuja wakasambaratisha Big Four, wakalete rege. Rege ndio hiyo, Mungu akasimamisha. Sasa mambo yote miaka 5 imeisha. Ama namna gani? Ndio tunasema, na nataka mnisikize vizuri watu wa Kiminini. Serikali hii tunaunda kwa mapenzi ya Mungu. Na Musalia yuko hapa, na Weta yuko pale, na former governor wenu ambaye anamaliza saa hizi yuko hapa, Bwana Khaemba. Tunaelewana? Sisi wote tunasema hivi, item number 1, priority number 1, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize Kiminini, wale wanasema wanataka kubadilisha katiba waongeze vyeo ya viongozi. Mnataka tuongeze vyeo ya viongozi ama tupange ajira ya hawa vijana? Tupange vyeo ya viongozi ama tupange ajira ya hawa vijana? Tupange ya viongozi ama ya vijana? Viongozi ama vijana? Tuanze hapa vijana kwanza. Wale wanasema tupange ajira ya vijana kwanza, nione kwa mkono. Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Unajua hii siasa ndio tutamaliza naye kiburi na madharau ya watu wachache. Kuna watu wengine wakiona mwananchi wa kawaida ana hustle yake hapo, mara sijui ni bodaboda, sijui anafanya mama mboga, wanaona hiyo ni takataka. Sisi tunawafundisha mwaka huu, tunasema kazi ya kila mtu itaheshimiwa, kwa sababu hiyo kazi inalisha watoto wake, inalisha familia yake na inasimamia familia yake. Badala ya madharau kwa kazi ya watu wengine, ni jukumu letu kama serikali kupanga ili biashara ya mwananchi mdogo iwe biashara kubwa kesho. Ni kweli ama si kweli? Watu wengi wanahangaika kwa sababu hawana mahali ya kukopa pesa ya kuendesha biashara yao. Watu wengi hapa wamejaribu kukopa kwa Shylock, wengine wamekopa kwa Fuliza. Ndio sababu watu wengi hapa wameingizwa kwa CRB. Si watu wengi hapa wako na simu mbili mbili, si ingine imesama kuna CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Transnzoia, kwa sababu unajua shida ingine ya Kenya ni kwamba viongozi wetu wengine hawajawahi kulala njaa, hawajawahi kutembea kupiga lami mpaka kiatu ikakatika akitafuta kazi. Hawajui kulala njaa ni nini. Ndio unasikia hata siku ingine mimi nimekuja nikafanya harambee, ati nimefanya harambee ya bodaboda, ati nimefanya harambee ya kina mama, ati mzee akitendawili analalamika, oh, huyu Ruto anafanya nini na harambee ya watu wa chini? Oh, sijui anatoa wapi pesa. Oh, sijui anatoa wapi pesa. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, my friend, wewe huelewi shida ya mwananchi wa kawaida. Huelewi bodaboda ni nini, kwa sababu wewe hujawahi kulala njaa, wewe hujawahi kutembea mguu tupu, huelewi. Mimi nataka nikuambie, milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu watu wa Kiminini nataka mnisikie, mwaka huu wacha milioni 2. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Wacha niseme tena, tunaelewana? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Wawache kulalamika ati mama mboga sijui amesaidiwa na sako yake, sijui amepatiwa milioni 2, wanatupigia makelele. Mwaka huu, kwa sababu niwaulize watu wa Kiminini, kama tunaweza kuchukua pesa ya serikali Bilioni 50 tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways. Tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi, iko makosa? Watu wawache mchezo bwana, wawache. Watakoma madharau na watakoma kiburi mwaka huu, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Ama tunaelewana jameni? Ndio mimi nawauliza jameni, watu wa Kiminini, tunasema tunataka kupromote biashara ya kila mtu. Jambo la nne, nasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, watu wengi hata wanaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa na nini. Wengi wanauza mali yao, wengi wanauza mifugo yao, wakienda hospitalini bili inakuja mamilioni. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, tumesema kama serikali ya Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu kama Mkenya utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wale mnalipa saa hizi mnalipa shilingi 500, si ni kweli? Kwa mwezi. Kama ni wale mapato yao ni chini, tutapunguza hiyo gharama. Wale wanapata pesa mingi kama mimi, tutalipa zaidi. Na yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Transnzoia tunaelewana? Tunaelewana? Unajua watu wengine watakuja kuwaambia ati oh, hiyo deputy president na Kenya Kwanza wanasema ati haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Sasa kupanga ajira ya hawa vijana ndio itakuwa kazi ngumu? Watu wawache hiyo bwana. Sijui kama tunaelewana. Transnzoia tunaelewana? Mimi namaliza kwa kuuliza nyinyi maswali mawili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Maswali mawili tu peke yake. Mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza, Transnzoia, Kiminini, nyinyi mnasema mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Hii uchumi imekuwa ikipangwa Nairobi kwa kampuni kubwa, ati inaitwa trickle down economic model, ati wale wachache wa huko juu wapate msaada ili wakitajirika waweze kuajiri watoto wenu na waweze kuwatumia pesa hapa chini. Tumengojea trickle down miaka 50, hawa wa chini hawajafikiwa. Mnataka tuendelee kungojea hiyo ya juu ama tubadilishe tuanze na chini safari hii? Tuendelee kupanga na juu? Mngojee hapa chini, hamjui itafika lini? Tubadilishe, tuanze chini. Mnasema tubadilishe, tuanze hapa chini, hapa kwa mama mboga na mtu ya boda na mtu ya kiosk na mkulima wa chini, ndio tupande na kila mtu. Mnasema tuanze chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom, bottom, bottom. Wapo watu wa bottom up hapa nione. Wapo. Tumekubaliana? Mimi niko na swali ya tatu ya mwisho. Mnisaidie tu kujibu ya mwisho, moja tu. Sitasumbua nyinyi na maswali tena. Moja tu peke yake. Sasa watu wa Kiminini, si mnajua sisi katika kundi yetu tunashindana na ule mzee wa kitendawili. Mimi nataka niwaulize. Si mnajua tunashindana na mzee wa kitendawili? Mimi nataka niwaulize kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Wacha tuwache ya Kenya. Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kufanya kazi? Wacha niwaulize hapa Kitale, mimi nikiwa deputy president tumejenga kilomita karibu 300 ya lami kutoka Moi's Bridge kwenda Kaplamai kwenda Sibanga kwenda mpaka Duka Moja, tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Nilikuja nikaanzisha ya kutoka Kitale hapo Kwa huyu Magufuli iende Senda Kwanza, iende mpaka ishikane na kule West Pokot. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima, mulikuwa na watu 25,000, saa hizi tumefikisha watu 105,000 ambao wako na stima hapa Trans Nzoia. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja tu peke yake ya Kitale Technical. Saa hii tumejenga ya Kiminini, tumejenga ya Cherangani, tumejenga ya Endebess, si ni kweli? Na tumejenga ya hapa Saboti. Sijui kama tunaelewana. Tumejenga colleges zingine 5. Huyu Khaemba atawaambia hamukukuwa na facility ya ICU hapa Kitale. Saa hii tumeweka ICU, tumeweka radiology, tumeweka renal unit. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa Prime Minister hapa Trans Nzoia iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna barabara yote amepanga ikajengwa hapa? Mlisikia alipanga mambo ya stima, alipanga mambo ya hospitali, alipanga mambo ya masomo ya watoto wenu. Si nyinyi mliniambia nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua? Kura yenu ni ya Kitendawili ambaye hana kazi, ama kura yenu ni ya Hasla, kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya Kitendawili ama Hasla? Kura yenu ni ya Kitendawili ama Hasla? Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Ama ni aje? Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasemaje? Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu? Sasa mimi nauliza nyinyi, ndugu zangu, majirani zangu wa Trans Nzoia, mtatupatia gavana wa Kenya Kwanza? Huyu Chris Wamalwa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Chris Wamalwa nione hapa Kiminini? Sasa nyinyi mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi?
Kiminini hoye! Mlimo oyo! Asante sana. Mimi nitaongea tu neno moja kwa sababu kuna mkutano kule Kitale na tuelekee mpaka Matunda. Mimi nataka tu niwaambie tumeungana Ford Kenya, UDA, ANC na pia chama cha Speaker Justin Muturi kinaitwa Democratic Party na kuna vingine. Tumeungana kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 8 tunapata ushindi wa serikali ya Kenya Kwanza. Tunaelewana kabisa? Na mimi nataka nyinyi watu wa Kiminini muelewe, Speaker ni rafiki wa ndani sana wa Uhuru. Mjumbe wake anaitwa Moses Kuria, ni Gatundu South. Mjumbe wa Gatundu South yuko Kenya Kwanza. Speaker Muturi yuko Kenya Kwanza. Speaker Lusaka yuko Kenya Kwanza. Wewe mtu wa Kiminini unangoja nini kwa Azimio? Na Uhuru mwenyewe ameshindwa kupeleka speaker na kupeleka mjumbe wake kwa Azimio. Wewe, wewe, wewe. Jambo langu la pili na la mwisho, sisi serikali ya Kenya Kwanza tunataka tusimamie uchumi bora, tunataka tusimamie katiba vizuri, tunataka tutii sheria. Kwa hivyo kuna watu wameanza kuleta vitisho katika eneo ya Trans Nzoia wakisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ikiingia, mkipatia Ruto mamlaka, mkipatia watu wa Kenya Kwanza mamlaka, mashamba yenu yatachukuliwa, nini itachukuliwa, ati nani watahamishwa. Sisi tunasema hiyo ni porojo, ni upuzi, ni uongo. Wasijaribu kumletea vitisho kwa sababu tumewashinda na ujeuri ya mambo ya kisiasa, wanataka kuleta vitisho. Nataka niwaambie sisi kama Kenya Kwanza tutatii sheria, tutalinda kila mtu, tutalinda wakulima wote wa Trans Nzoia. Asanteni sana.
Ale Kiminini